Shirika la Viwango Tanzania TBS limewaasa wahusika wote wakiwemo watengenezaji na waagizaji wa mifuko mbadala na vifungashio vya plastiki kuzingatia matumizi sahihi ya bidhaa hizo, kwa kuwa endapo hazitadhibitiwa kikamilifu huweza kusababisha athari katika mazingira. Tupate taarifa zaidi.
Akifungua kikao cha waagizaji, wazalishaji na wasambazaji wa mifuko mbadala na vifungashio vya plastiki, mkurugenzi wa Shirika la Viwango Tanzania TBS Dr. Athman Ngenya amesema kutokana na bidhaa hizo kuwa na athari kwenye mazingira, kila mmoja anao wajibu wa kuzingatia matakwa yote ya ubora ili kukuza pato la taifa, kupunguza gharama za udhibiti, kuleta ushindani wa haki katika biashara na kulinda mazingira. Amesema shirika limeandaa mkutano huo mahususi kwa lengo la kukuza uelewa wa wadau wa mifuko mbadala na vifungashio vya plastiki vilivyoruhusiwa ili waweze kukidhi matakwa ya sheria ya viwango sura 130 pamoja na sheria ya usimamizi wa mazingira.
Zinakidhi matakwa, na kidhi matakwa maana yake ni kwamba itaweza kuepusha kwanza mazingira yetu yataendelea kuwa yatakuwa safi, lakini pia mlaji naye ataweza kupata bidhaa ambayo inaendana na fedha ambayo anatoa. Zaidi ya hivyo ni kwamba bidhaa hizi za mifuko mbadala na vifungashio zina umuhimu sana, kama nilivyotangulia kusema kwamba bidhaa zote tunazonunua ziko ndani ya aidha kifungashio au tunabebea kwa kutumia mifuko mbadala. Sasa tumekuwa na tunapata malalamiko kutoka kwa wananchi kwamba bidhaa hizi nyingine hazikidhi viwango. Kwa hiyo tuko kujulishana, kueleweshana, kuhakikisha kwamba basi hizo bidhaa zikiwa na ubora hizo bidhaa, kwanza uchumi wa nchi unakuwa imara. Zikiwa na ubora zinaweza kushindana na bidhaa nyingine aidha zinazoingizwa humu nchini au pia tunaweza kufanya biashara ya kuuza hizo.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa uzingatiaji wa sheria na utunzaji wa mazingira kutoka Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, Mhandisi Ledempta Samuel, ametoa wito kwa wazalishaji na waagizaji kuzingatia viwango vilivyowekwa na TBS kuhakikisha dhana nzima ya serikali ya kuruhusu vifungashio viendelee kuwepo ili kuhifadhi ubora haitumiki vinginevyo kuweza kulinda mazingira.
TBS wameandaa viwango, na ili bidhaa yako ionekane kwamba ni bidhaa inayoruhusiwa kuingia sokoni, lazima iwe imethibitishwa na shirika la viwango. Kwa hiyo mifuko yote iliyopo sokoni ambayo haina jina hata la mzalishaji, haina nembo, hiyo sio mifuko halali. Na kama baraza imeona jinsi ambavyo vingine tunakamata tunateketeza, ni hasara kwa mwekezaji kuzalisha mifuko ambayo mwisho wa siku inakwenda kuteketezwa, maanake anaunguza mtaji. Kwa hiyo watumie mifuko ambayo imethibitishwa na TBS.
Naye meneja wa masoko ya nje wa kampuni ya A to Z Textile Millers ambao ni wazalishaji wa mifuko mbadala na vifungashio vya plastiki, Sylvester Kazi, amesema kupitia kikao hicho wanakwenda kupata fursa kutoka soko dogo la Afrika Mashariki na kwenda soko kubwa zaidi ambalo ni soko huru la Afrika.
Kwetu kama wadau tunaona hiyo ni fursa. Kwa nini? Kwa sababu tunatoka sasa kwenye soko dogo la Afrika Mashariki tunaenda kwenye soko kubwa zaidi ambalo ni soko huru la Afrika, wanaita Africa Continental Free Trade Area. Sasa sisi kama Tanzania hatuwezi kuwa kisiwa. Ni moja kati ya hizi nchi 55 za Afrika ambazo tunategemea pia kwamba kwa bidhaa hii tunayoizalisha, tukiiongeza na tukiijua vizuri na viwango vyake tukavijua vya Afrika Mashariki ambavyo tayari vipo, na kuna yale makubaliano ya nchi za Afrika Mashariki kwamba nchi moja ikishatoa ithibati basi na zile nchi nyingine zinaridhia. Hiyo inakuwa ni nafasi ya sisi wadau kujizatiti kuzalisha bidhaa bora kwa kuzingatia kanuni za mazingira na pamoja na viwango vya nchi na vya kanda, ili kwenda sasa kwenye soko kubwa zaidi ambalo mahitaji yake yatakuwa ni makubwa, na sisi kama wazalishaji kutoka Tanzania tutakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kushiriki katika soko hili.
Glory Mbwilo, Mlimani TV, elimu kwanza.